Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Moto uliozuka katika kiwanda cha kampuni ya GSM jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 asubuhi umeteketeza bidhaa mbalimbali ambazo thamani yake bado haijajulikana. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji likishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama limefanikiwa kudhibiti moto huo, huku vikisema hakuna vifo wala majeruhi. Mwandishi wetu Ngarayai Ole Kimosa amefika eneo la tukio na hii ni ripoti yake.
Naweza kudhani ni wingu zito lililotanda mithili ya mvua iliyo karibu kunyesha, lakini huu ni moshi unaotokana na moto ulioteketeza bidhaa mbalimbali katika kiwanda cha magodoro eneo la Mikocheni majira ya asubuhi. Ndugu jamaa na marafiki wamekuwa wa kwanza kuweka kambi hapa kuokoa vitu vilivyosalia.
Hivi ndivyo ambavyo tukijaribu kidogo kusaidiana na ndugu jamaa na marafiki katika eneo hili kuokoa baadhi ya vitu vilivyosalia katika kiwanda hiki.
Mimi nimekuja kujitolea hapa kuokoa hii mali ambazo huyu ndugu yetu GSM hapa. Tumeitwa hapa ili kutatua tatizo la kuokoa. Kweli mimi hapa nimejisikia vibaya sana, kwa sababu nilikuwa kwenye kampuni yangu pale, nilipoona moshi asubuhi ikabidi nikimbie kwanza. Baada ya kufika getini pale tukaambia tupigiwe simu ili tuingie ndani ili tuje kuokoa mali.
Kwa kweli kiongozi bwana, mimi sina vingi vya kuongea, lakini nimeumia sana kuhusiana na hili tatizo kiongozi. Na ndio maana nimeshiriki hata kuja kujitoa, kuja kupambania hizi, hata kuokoa hata baadhi vilivyopo.
Viwanda vyote sasa viwe na fire, viwanda vikubwa kama hivi, yaani viwe na fire ya ndani kwa ndani, kwa sababu hawa fire wanapokuja kupigiwa taarifa wanakuja wakati mwingine maji hamna. Kwa mfumo wa maji utengenezwe, halafu kuwe na fire ndani kwa ndani.
Miongoni mwa wafanyakazi wa kiwanda hiki wamezungumzia hali ilivyokuwa.
Ndio hivyo sasa, nimeona moto hapo, taarifa nimeipata asubuhi. Mimi hata sishachanganyikiwa.
Baada ya kupata taarifa hizo, tumeita watu wa fire, ndio tuko kwenye zoezi la kuzima. Vitu vilivyoungua bado hatujajua hasa vina volume gani, kwa sababu huko ndani bado moto wanaendelea kuzima na kuna moshi mkali, tunashindwa kuingia ndani.
Ramadhani Kingai ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni.
Vitu vilivyoungua ni magodoro na raw materials za magodoro, lakini pia na jengo kama mnavyoliona limeteketea. Hakuna mtu ambaye amepoteza maisha mpaka sasa hivi wala aliyeumia.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limefanya kazi kubwa ya kudhibiti moto huo likiongozwa na kamishna msaidizi mwandamizi Christina Sunga, huku akiungwa mkono na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro.
Tulipokea tukio la moto wa kiwanda cha GSM majira ya saa 12 na dakika 50, na baada ya kupokea taarifa hiyo gari letu la zimamoto liliweza kutoka haraka na kufika eneo la tukio, lakini tuliweza kuomba msaada kwa wenzetu wa bandari, lakini na wenzetu wa makampuni binafsi ambao wanahusika na kuzima moto.
Unapotokea majanga, wapo watu ambao wanajifanya wanachukua fursa ya kufanya matukio mengine ya kihalifu, wizi. Huku watu wanazima moto, watu wengine wanataka kufanya wizi. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto tumehakikisha kwamba usalama unaimarika, lakini vifaa vinavyokuja kuzima moto vinakuwa salama, na wale askari wa jeshi la zimamoto ambao wanafanya shughuli ya kuzima moto wanakuwa salama kwa upande wa kijinai.
Hiki ni kiwanda mojawapo kutoka kampuni ya GSM inayozalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo magodoro, waya na mabati. Hii siku ya leo kiwanda hiki kama unavyoshuhudia hivi sasa imeteketea kwa kiasi kikubwa. Jeshi la Zimamoto pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vimeweka jitihada mbalimbali ya kuzima moto huu. Zaidi ya asilimia 75 hadi naondoka katika eneo hili, moto huu umeshadhibitiwa. Kutoka Mikocheni mkabala na Mwenge jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Shukrani sana Ngarayai Ole Kimosa, na pole kwa heka heka hizo ambazo ulikuwa nazo siku.